BMP TV Professional Update.
Uendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, mara tena sasa Mr. Orange kuna mic, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na hivyo tukizidi kuletea update nono kutoka DRC ambazo zinazidi kufahamisha kabisa taarifa kwa jumla kwa ulimwengu kwa ujumla. Bila kusahau hii ni BMP TV Online, subscribe, like pia na comment, utakuwa umetisha zaidi kwa sababu kila wakati unapata update za moto. Na huu ni muktasari wa habari. Bukavu. Bukavu yakumbuka siku ya msiba mkubwa. Serikali, jeshi na polisi walipoondoka ghafla wakiacha raia kwenye mateso yasiyosaulikiwa. KINSHASA. Mvutano wa kidiplomasia, Rwanda yaridhia haraka mkataba wa amani wa Washington huku DRC ikihangaika na kusita kujihusisha kikamilifu. Mashaka yaongezeka kuhusu dhamira ya KINSHASA kurejea kwenye amani. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ufahamu mengi zaidi kwenye update yetu hii ya leo pamoja na BMP TV Online. Habari kamili. Bukavu. Leo ni kumbukizi ya miezi 5 kamili tangu tukio la kustua na kuhuzunisha lililotokea tarehe 30 Februari 2025, siku ambayo imebaki kuwa jeraha lisilopona katika nyoyo za wakazi wa jiji la Bukavu mkoani Kivu Kusini. Ni siku ya Ijumaa ambayo haijasahaulikika, ambapo kwa mshangao mkubwa vikosi vya jeshi la kitaifa FARDC, polisi na hata viongozi wa serikali ya mkoa wa Kivu Kusini waliondoka ghafla mjini Bukavu wakiwaacha raia mikononi mwa hatari na hali ya sintofahamu. Tangu hapo maisha ya raia wa jiji hilo yalibadilika kabisa, yakigeuka kuwa mateso ya kiwango cha juu, wengine wakiita ni kalvea, yaani kipindi cha maumivu makali ya kuvuka uwezo wa kibinadamu wa kawaida. Kwa siku 5 mfululizo wakazi wa Bukavu walijifungia ndani ya nyumba zao wakiwa hawana uhakika wa kesho wala usalama wa maisha yao. Milio ya risasi nzito na silaha za vita ambazo hawakuwahi kusikia hapo awali ilitawala anga za jiji hilo. Kulizuka matukio ya kutisha: uporaji wa mali, wizi wa nguvu, ubakaji wa wanawake na wasichana, uvamizi wa nyumba, uharibifu wa mali na mazingira ya hofu ya kudumu. Kwa wale waliokuwa Goma na maeneo ya karibu, hali ilikuwa sintofahamu sana. Taarifa zinaonyesha kuwa watu wengi waliathirika kisaikolojia kutokana na mfululizo wa matukio hayo ya kinyama. Hadi leo baadhi yao wanahitaji msaada wa kitaalamu wa kitabibu wa akili ili kukabiliana na msongo wa mawazo na athari za kiakili waliozipitia. Japo muda umepita, lakini kumbukumbu ya siku hiyo inaendelea kuwa mzigo mzito katika fikra na mioyo ya wakazi wa Bukavu. Siku ambayo walitelekezwa, wakiachwa wakipambana na hatima yao wenyewe. Wananchi wengi wamekuwa wakiuliza maswali ambayo hadi sasa hayajapata majibu. Ni kwa nini vikosi vyote vya ulinzi na serikali viliondoka kwa wakati mmoja? Je, ni nani aliyeamuru kuondoka huko na ni nani aliyebeba jukumu la maumivu haya ya kihistoria? Wito umetolewa kwa mamlaka ya juu ya kimataifa kuchunguza kiini cha tukio hilo na kuhakikisha kuwa raia wa Bukavu wanapatiwa fidia ya kiutu na kisaikolojia pamoja na kuimarishwa ulinzi wa kudumu. Leo miezi 5 tangu siku hiyo ya majonzi, ni muda wa kumbukumbu waliopoteza maisha, waliopata ulemavu wa mwili au kiakili na familia zilizoathirika Moja kwa moja na msururu wa matukio hayo, wakazi wa Bukavu kwa sauti moja wanakumbuka na kusema, tunaishi kwa neema ya Mungu, lakini hatujasahau kwa kile ambacho serikali inazidi kukitenda. Kauli hiyo ambayo imewekwa msisitizo kwa mwisho wa update ya huko Bukavu imekuwa ni alama moja au nyingine ya kuonesha kuwa kwa kile ambacho serikali ya DRC wameweza kukifanya kwenye upande wa watu wa Bukavu imekuwa ni namna moja ama nyingine ya kuweza kuachilia pakubwa, na ndiyo chanzo cha wengi kuweza kufadhaika kwa sababu waliweza kuachwa katika mikono ambayo haikuwa na usalama kabisa. Basi tujielekeze kwa huko Kinshasa. Katika hali inayozua maswali mengi katika jukwaa la kimataifa, mvutano unaohusisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda na kundi la waasi wa Alliance Fleuve Congo pamoja na M23 unaendelea kutikisa juhudi za kurejesha amani katika ukanda wa Maziwa Makuu. Licha ya hatua kadhaa za awali kuelekea utulivu, inaonekana kuwa tofauti kubwa za kisiasa, kiitikadi na kijeshi zinazidi kuibuka kati ya pande zinazohusika. Rwanda, mujibu wa taarifa rasmi kutoka vyanzo vya karibu na mazungumzo ya amani yaliyofanyika Washington na Doha, Rwanda imeonyesha uaminifu mkubwa kwa kusaini haraka mkataba wa Washington unaolenga kumaliza migogoro mashariki mwa Kongo, hatua ambayo imepongezwa kimataifa kama ishara ya dhamira ya kweli ya kusaka suluhu ya kudumu. Kwa upande mwingine, DRC inaonyesha kusita kusonga mbele katika kutekeleza makubaliano ya pamoja licha ya kuwa ni mwanachama wa mazungumzo hayo. Ucheleweshaji huo umeanza kuzua wasiwasi na sintofahamu miongoni mwa wananchi wa Kongo, jamii ya kimataifa na hata baadhi ya viongozi wa kikanda wanaoumiza amani. Katika meza ya majadiliano ya Doha, kundi la Alliance Fleuve Congo pamoja na M23 lilionekana kutoa ishara ya nia njema kwa kuachilia huru wafungwa wa vita, jambo lililopokelewa kwa matumaini makubwa na mashirika ya haki za binadamu. Hata hivyo, Kinshasa haikuchukua hatua yoyote kulingana na hatua hiyo ya mshikamano, hali inayoibua hisia kwamba huenda kuna mkakati wa kisiasa nyuma ya pazia. Wakati hayo yakiendelea, wachambuzi wa siasa za ukanda wameanza kuhoji dhamira ya kweli ya serikali ya DRC chini ya uongozi wa Rais Felix Tshisekedi. Kwa mujibu wa tathmini za baadhi ya wadadisi wa mambo, utawala wa Tshisekedi unaonekana kushindwa kimkakati katika nyanja za kijeshi na kidiplomasia, lakini bado haujaonyesha msimamo wa kweli au kuelekea kwenye amani. Taarifa kali zaidi kutoka kwa wapinzani wa serikali zinadai kuwa Rais Tshisekedi amekuwa kama kiongozi asiyejali damu ya wananchi wake, akihitaji vurugu na mapigano ili kuendeleza uhai wa kisiasa. Kauli hiyo, ingawa yenye utata mkubwa, inaakisi hisia za baadhi ya wananchi wanaoamini kuwa vita vya muda mrefu vinawanufaisha watu wachache walioko madarakani kwa gharama ya damu ya watu wa kawaida. Wakati hali hii ikiendelea, waangalizi wa kimataifa wanatoa wito wa haraka kwa serikali ya DRC kuchukua hatua madhubuti na ya wazi kuthibitisha dhamira yake ya kuleta amani. Vinginevyo, mchakato mzima wa amani unaweza kuvurugika na kuingiza tena taifa katika giza la vita vya muda mrefu. Na ndio update yetu hii ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, ulikuwa nami Sasa Mr Orange kwenye update yetu hii ya leo. Tafadhali subscribe, like pia na comment, jaribu kushare kwa watu wengine tuweze kupata update kama na hizi kwa ujumla, ili tuweze kufahamu ni nini kinachojiri upande wa DRC pamoja na dunia kwa ujumla. Na asante wewe ambaye tayari kila wakati tunazidi kupiga hatua pamoja na wewe, ni shukrani kubwa kwa sababu kila ukicha unazidi kupata update kutoka BMP TV Online. Asante.
BMP TV Professional Update.